Mimi naitwa Maria Msaada, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Voice of Orphans Tanzania. Voice of Orphans Tanzania imeanza mwaka 2006, kwa hiyo tuna miaka zaidi ya 17 ya utendaji kazi wetu katika sekta ya kusaidia yatima, kutetea na kuboresha maisha ya yatima. Leo hii tarehe 24 mwezi wa pili tumeweza kula pamoja na JKT na watoto yatima wasiopungua 200 kwenye lengo la kufungua mlango wa JKT namna gani wanaweza kuhusika kusaidia maisha ya watoto yatima Tanzania. Tumeweza kuongea mengi na baadaye tumeomba muda wa kuweza kuongea na mkuu wa majeshi kuangalia nafasi ya JKT namna gani wanaweza kusaidia watoto yatima katika ishu nzima ya vyakula, mavazi, mambo ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru, sherehe ilikuwa ni nzuri, imeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Leo ni mara ya kwanza kufanya kazi na JKT. Kwanza tulianza na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 6, kanda maalum ya Dar es Salaam kwa uongozi wa Kamanda Muliro aliweza kula na watoto yatima kama leo alivyofanya JKT. Walikuwepo polisi 200, walikula na watoto yatima 400. Kwa hiyo tukaona kuna ulazima wa kuja sasa JKT na wao wafanye. Lakini bado tuna programu nyingine ambayo IGP mkuu wa jeshi la polisi Tanzania atakula na watoto yatima mwezi Aprili. Kwa hiyo hiyo itakuwa ya kitaifa zaidi, manake watoto katika mikoa yote watakuwa na wawakilishi wa jeshi la polisi, kila mkoa watatoka mara PC kuangalia namna gani watoto yatima wanakuwa salama. Programu yetu na jeshi la polisi inasema mikononi mwa polisi yatima wako salama. Kwa hiyo tumeamua kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanakuwa salama, wanaendelea vema katika maisha yao. Asante.
Neno kwa wadau wote.
Sisi Voice of Orphans Tanzania tunafungua milango. Tumefungua milango kwa kila Mtanzania, na wito wetu kwa kila Mtanzania ana wajibu wa kumsaidia mtoto yatima. Voice of Orphans Tanzania tunasema kila Mtanzania akiamua kumsaidia mtoto yatima, hakuna sababu ya watoto yatima kukaa vituoni. Sisi tunasema kuwa hawezi kuitwa yatima kama we uko hai. Jitolee kuwa mzazi wa mtoto yatima Tanzania. Hatupendezwi na kuona watoto wanakaa vituoni. Watoto wanahitaji upendo, watoto wanahitaji furaha, watoto wanahitaji familia. Kwa hiyo tupo kwenye kampeni, tuhakikishe kuwa kuliko kumfuga mbwa, mtunze mtoto yatima. Gharama unayotumia kumtunza mbwa inaweza kumsaidia mtoto yatima akapata maisha mazuri, kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo yoyote anayekuwa yuko tayari aweze kufanya jambo kwenye maisha ya mtoto yatima. Asante.
Asante sana mama.
Jina naitwa Frank George Mbwana, ni katibu wa Voice of Orphans Tanzania.
Kutoka na Voice of Orphans Tanzania ni nini?
Voice of Orphans Tanzania ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo haina dini, haina kabila, haina kitu chochote. Ni taasisi ambayo ni neutral kwa ajili ya kusaidia jamii. Lengo letu kubwa au maana kubwa ya Voice of Orphans ni kupaza sauti kwa ajili ya watoto yatima Tanzania nzima. Kwa hiyo taasisi yetu ni kama chachu ya sauti za yatima Tanzania au vituo vyote Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo vituo vyote sisi ndo tunakuwa kama wasemaji wao wa hivyo vituo vyote Tanzania, na kuona kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tuwasaidie, tujue tupeleke kituo gani na kituo gani kina uhitaji wa nini na nini. Hivyo hiyo ndo kazi kubwa ya VOT, yani Voice of Orphans Tanzania.
Na hii leo kulikuwa kuna tukio hapa, unaweza ukatugusia?
Tukio la leo, kila mwaka huwa tunafanya tukio. Tumeanza, hii ni season 2, tumeanza mwaka jana ambapo watoto yatima walikula na jeshi la polisi, na season 2 tukaona tuungane na ndugu zetu wanajeshi. Kwa hiyo jeshi la kujenga taifa JKT walitupa vituo ambavyo vinne, vikosi vinne vya jeshi ambavyo muona vimeweza kuwasili kula chakula pamoja na watoto yatima.
Kwa hiyo function kubwa ilikuwa ni chachu ya hawa vijana kupenda kula chakula cha pamoja na wanajeshi. Na sisi kama Voice of Orphans tulisikia sauti yao na pia tukasema tutaipaza. Na ndio maana umeona leo tumefanya tukio kubwa la kuweza kuleta vikosi vinne vya jeshi na kula chakula cha pamoja na watoto yatima. Hiki ndio kilikuwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya leo. Lakini kama unavyoona kuna upendo wa dhati kabisa kutoka kwenye jeshi letu ambalo wameonyesha kwa watoto na watoto wamefurahi, na zawadi nyingi ambazo wametutolea kwa ajili ya kuwapatia watoto. Kwa hiyo sisi kama Voice of Tanzania kila kitu tunakiwekaga wazi. Ndio maana hata zawadi, kama mnakumbuka waandishi wa habari, tulisema zije mbele watu wazione, na sisi manake kuanzia kesho tunaanza kusupply kwenye vituo vile ambavyo vina uhitaji zaidi. Kuna vituo vingine at least uhitaji sio mkubwa, lakini kuna vituo viko duni. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa ni kugawa hizi zawadi ambazo zimetolewa na kupeleka kwenye vituo husika.
Baada ya kuanza kwa kuwashirikisha wanajeshi, pengine labda tutarajie kuna taasisi zingine ambazo mtazifuata pengine.
Kwa sababu jambo la kulea watoto yatima hata kwenye maandiko ya Biblia ni jambo la kila mmoja, na kuna thawabu kubwa sana kuwasaidia yatima na wajane. Kwa hiyo sisi wadau wa kushirikiana nao ni Mtanzania yoyote anayeguswa na sisi tukimuona saizi tunahitaji kufanya nao, tutafanya nao. Kwa hiyo msishangae hata siku tukaita wasanii wote Tanzania, tunaomba wale na watoto yatima. So utaona tunafanya event ya wasanii pia tunawakutanisha na watoto yatima na wanakula nao, watoto wanafurahi, wana ndoto nyingi za kuona watu kama hao ambao wamefanikiwa kwenye engo tofauti tofauti, nao waje wafikie hata mafanikio kama hayo. Ndio hicho ambacho tunakifanya kwa kukutanisha na magrupu mbalimbali ya watu ambao ni mafanikio, kuongeza ari na chachu ya hawa vijana kuweza kufanikiwa na kutokuacha kukata tamaa, kwa sababu watu wengi wanaamini labda kwa sababu hawana wazazi wako yatima basi ndio mwisho wa maisha. Lakini sisi tunawaambia kila mmoja duniani ni yatima. Tofauti uyatima wetu unategemeana uliupata uyatima ukiwa na muda gani. Maana definition ya yatima ni mtu aliyepoteza baba na mama. Kwa hiyo kila mtu anapoteza baba na mama wakati wowote. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapoteza wakati wakiwa wadogo ndio tunaona kama group special. Lakini leo hii kuna mtu ana miaka 30 kapoteza baba na mama, naye ni yatima, ila anaweza kujihudumia. Kwa hiyo wale wenye uhitaji ndio hao ambao sisi tunadili nao na kuwasaidia sana Tanzania nzima.
Okay, tuzungumzie hapo. Umezungumzia magrupu lakini umezungumzia taasisi mbalimbali. Ni vigezo gani hasa mnaangalia ili muweze kushirikiana na taasisi mojawapo katika kujumuika na watoto yatima?
Ndio. Cha kwanza tunaangalia kwa utayari wa taasisi husika. Sisi tuko tayari kufanya na taasisi yoyote. Kama nilivyotanguliza mara kwanza, tuchangamani na kitu chochote. Sisi tunachofanya ni kusaidia jamii. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunaangalia utayari wa taasisi husika, kwa sababu tunatuma barua, bwana, muda fulani au mwezi fulani tutafanya kitu fulani. Kwa hiyo taasisi ikipokea iko positive, bwana, sisi tutakuwepo na nyinyi tutashirikiana, basi jambo linakuwa liko sawa. Kwa hiyo vigezo ni kwanza utayari wa taasisi husika kuwa tayari kufanya kula na watoto, lakini pia na uhitaji wa watoto kwa wakati huo, tunahitaji watu aina gani.
Neno la mwisho kwa taasisi na wadau wote Tanzania.
Neno la mwisho nipende tu kutoa rai yangu kwa Watanzania wote. Tatizo au jukumu la kulea watoto yatima sio jukumu la taasisi au kituo tu, ni jukumu la taifa, ni jukumu la kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Sio lazima walee ukae nao, hata kuwatembelea kwenye vituo ambapo unajua wako, unapata thawabu kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wote wawe na huo moyo wa kujitolea, na Mungu atawabariki sana, na tuweze kuendelea kuwasaidia watoto yatima au watoto wa mtaani wenye mahitaji maalum. Wote tuwasaidie, kwa sababu tumeagizwa, amri kubwa ni kupendana.
Asante sana.
Asante.